Mtazamaji, tukiwa bado tuko katika majukumu yetu ya kawaida, ambapo leo hii tumebahatika kuwa katika maeneo ya soko la Mwanakwerekwe, ambapo Jeshi la Kujenga Uchumi Zanzibar JKU limekabidhiwa jukumu kubwa la ujenzi wa soko hili la Mwanakwerekwe, na tumeweza kuona viongozi mbalimbali wakihudhuria, wakifanya ziara katika maeneo haya ya Mwanakwerekwe kuangalia maendeleo ya mradi huu wa soko hili ambalo linasimamiwa na Jeshi la Kujenga Uchumi. Leo hii tumebahatika kutembelewa na Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Mwanakwerekwe ambaye yeye leo amepata fursa ya kuangalia lakini pia ya kupata maelezo katika ujenzi huu. Hebu tuende tukamsikilize kwa uchache tu Mheshimiwa mbunge wa jimbo hili la Mwanakwerekwe akitueleza ni kwa kiasi gani ameweza kujionea na ana ushauri gani juu ya ujenzi huu wa soko la Mwanakwerekwe ambalo Jeshi la Kujenga Uchumi ndio lenye jukumu la kusimamia mradi huu. Kwako Mheshimiwa.
Kwa jina naitwa Kassim Hassan Haji, ni mbunge wa jimbo la Mwanakwerekwe. Leo tumekuja kuangalia ujenzi wa ndugu zetu wa JKU, kikosi ambacho sasa hivi kinafanya vizuri zaidi. Na lakini nimpongeze Mheshimiwa Rais kwa kutuongeza muda, lakini kuongeza pesa katika jengo hili, katika mradi huu bilioni 27 sio pesa kidogo, lakini zinakwenda kwa wananchi wa Zanzibar katika kuendeleza soko lao hili ambalo lilikuwa finyu. Kwa hiyo sasa hivi linajengwa soko la kisasa, soko ambalo tunatarajia baada ya mwaka mmoja kuweza kulitumia soko hili. Tunawashukuru sana. Leo tumetembelea, kama mimi nimetembelea, nimeona juhudi ambazo wanafanya wenzetu wa JKU. Niwapongeze sana JKU kwa kazi kubwa ambayo wanafanya, lakini waende na muda ambao Mheshimiwa Rais ameuweka. Rais ametoa muda ambao unaweza ukatimiza malengo ya wananchi. Wananchi wafanyabiashara ambao walikuwa wako hapa, wengine wamefunga biashara zao, lakini wengine wapo katika sehemu ambayo sio sahihi sana. Kwa hiyo mategemeo yao baada ya mwaka mmoja kukamilika, watarudi tena katika soko lao na kuweza kuendeleza biashara zao. Kwa hiyo imani yangu kubwa, kikosi hichi kinaenda kutimiza wajibu wao katika kutimiza malengo ya Mheshimiwa Rais na malengo ya Chama cha Mapinduzi. Malengo ya Chama cha Mapinduzi ni kuwafanya wananchi wawe huru, lakini waweze kufanya biashara zao sehemu yoyote. Kwa hiyo tunaamini kwa sasa soko hili limepewa watu sahihi ambao wanaweza kutimiza hayo malengo ambayo sisi kama Chama cha Mapinduzi tuko nayo, lakini na wananchi wako nayo. Kwa hiyo niwapongeze sana JKU, wanafanya kazi nzuri. Wameniambia wataanza kuanzia sasa hivi usiku na mchana. Sio kazi ndogo katika ujenzi, lakini imani yetu wao watafanya vizuri zaidi katika kutimiza. Imani yangu mie kwa leo nilivyokuja kuona litatimia kabla ya mwaka mmoja.
Mheshimiwa, tumeweza kuona wewe umepata fursa, lakini tumeona viongozi mbalimbali wakifika katika maeneo haya, lakini kubwa zaidi Jeshi la Kujenga Uchumi jukumu kubwa ni malezi ya vijana, lakini sasa hivi tumeweza kushuhudia wakiaminiwa katika ujenzi wa miradi mbalimbali hasa katika mkoa huu wa Mjini Magharibi. Labda kipi hasa ambacho Jeshi la Kujenga Uchumi wameweza kukizingatia zaidi na serikali kujenga imani kwao kwa kuwapa miradi mikubwa kama hii ya ujenzi wa soko hili la Mwanakwerekwe?
Jambo kubwa kwanza, wao kazi yao kujenga imani kwa vijana. Kwa hiyo imani hiyo wameijenga kwa vijana, lakini imani hiyo wameijenga kwa serikali. Kwa hiyo serikali imeona ina haja sasa ya kuwasaidia Jeshi la Kujenga Uchumi JKU katika miradi mikubwa ili kuonyesha ile trust yao. Tulikuwa tuna wakandarasi tofauti tofauti ambao hawakufanya vizuri, lakini tuna imani vijana hawa ambao wamejengwa uzalendo wa kuitumikia nchi yao, wakipewa miradi hii mikubwa wanakwenda kufanya vizuri, na mategemeo yetu watafanya vizuri zaidi, kwa sababu sio mradi huu tu, tumeona hata shule ambayo tumejengewa pale, vijana hawa hawa wametujengea shule ambayo ya kisasa ya gorofa nzuri, na sasa hivi vijana wetu wanasoma na imetumia kwa wakati kabisa. Kwa hiyo tegemeo letu na imani yetu kwamba wanakwenda kufanya vizuri katika mradi huu ambao wamekabidhiwa.
Mheshimiwa, wewe ndio kiongozi ambaye umeaminiwa katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa jimbo la Mwanakwerekwe. Labda unawaambiaje wananchi wa Mwanakwerekwe katika soko hili?
Wananchi wa Mwanakwerekwe nawaambia kwanza wavumilie. Wenyewe wanasema, Waswahili wanasema ustahamilivu hula mbivu. Kwa hiyo zetu zimeshaanza kuiva, zimeshakuwa pevu, tunategemea kuiva karibuni. Baada ya mwaka mmoja mategemeo yetu ambayo tulikuwa tunayategemea yatakuwa mazuri.
Tumeona kumezingirishwa mabati, kejeli zilikuwa nyingi, lakini ndani ya mabati mna kitu kikubwa ambacho kinatengenezwa. Imani yetu baada ya mwaka mmoja basi kinaenda kuzinduliwa na wao wote watashangaa nini kipo.
Mtazamaji, tumeweza kuona Jeshi la Kujenga Uchumi likitekeleza mradi huu wa ujenzi wa soko la Mwanakwerekwe, na tumeweza kuona sasa kazi imepamba moto zaidi kwa kuweka zege ama hatua ya mwanzo ya zege ambayo hii ndiyo inaenda kujenga uimara wa jengo zima. Hapa tumemsikia Mheshimiwa mbunge wa Mwanakwerekwe akieleza ni kwa kiasi gani Jeshi la Kujenga Uchumi linavyotekeleza mradi huu wa ujenzi wa soko la Mwanakwerekwe, na tumshukuru mkuu wetu wa Jeshi la Kujenga Uchumi Afande Kanal Makame Abdallah Daima akisimamia kwa ukaribu na akihakikisha kwamba soko hili linajengwa kwa uimara lakini na kwa muda uliokubalika. Endelea kutufuatilia clip zetu mbalimbali ili uweze kupata taarifa mbalimbali za miradi mbalimbali ya Jeshi la Kujenga Uchumi, lakini na miradi katika miradi iliyokabidhiwa ni soko la Mwanakwerekwe. Usisahau kusubscribe, kucomment na kulike page yetu. Asante sana.